Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, kama ilivyo ada, mtazamaji, mfuatiliaji wa Dar20 TV, hii ni meza yako ya michezo for all time. Mimi naitwa presenter Bdazzo. Nachokusita kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa sambamba kabisa katika habari hizi za michezo na burudani. Yes, sasa taarifa ambazo tunazo leo katika meza yetu ya habari, meza yetu ya burudani kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kwanza tunafahamu timu kubwa kabisa Dar es Salaam Young Africans imeamua kushusha vyuma vya moto kabisa ili kuweza kuleta mpira mzuri katika msimu ujao, kwani tunaona tayari Dar es Salaam Young Africans ilianza kumbwelambwela mnamo tu msimu huu wakati unaanza, na ndio maana ikaamua kupoteza makombe yote. Imepoteza kombe la ubingwa barani Afrika, pia imepoteza kombe la ligi kuu Tanzania bara, na pia tumeona amepoteza katika kombe la Azam Federation. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, timu ya Dar es Salaam Young Africans imeamua kushusha vyuma vikali sana kutokea nchini DRC Congo pamoja na nchi zingine tofauti tofauti. Kwa kwanza kabisa huyu ni DR DJ Yuk, huyu ni hatari sana, alikuwa center back wa timu ya Kaizer Chiefs kutokea huko nchini Uarabuni. Pia Khalid Aucho, huyu naye ni mchezaji machachari sana kutokea nchini Granada ambaye ameshushwa tayari katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na muda wote kuanzia sasa anaweza akaachia wino katika klabu hiyo na kusaini mkataba rasmi wa kuichezea na kuitumikia klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Ukiachana na huyo, yupo Yannick Bangala. Huyo ndio mchezaji anasemekana ni tishio kabisa kutokea katika bara hili la Afrika. Tunaona Dar es Salaam Young Africans tayari wameshachukua wino wake na kutia saini. Yes, sasa hizi ni update ambazo tunapata katika meza yetu ya michezo kutokea hapa hapa Dar20 TV. Kazi yetu tunahakikisha kwamba wewe unapata taarifa za michezo na burudani wakati huo huo. Nachokusii tu kaa huja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa sambamba kabisa katika habari bora kabisa za michezo na burudani kutokea hapa hapa katika media yako pendwa ya Dar20 TV. Tunaona jinsi gani klabu ya Dar es Salaam Young Africans zilivyoamua kwa sasa kuamua kuleta vyuma vya moto ili kuweza kukabiliana na wapinzani wao wa jadi kabisa Simba Sport Club. Tunaona Simba yao wao wamejipanga vizuri na wameshusha tayari vyuma vyao, na baadaye nitakuletea listi ya vyuma vilivyoshushwa na Simba Sport Club. Mimi naitwa presenter Bdazzo, follow me Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu, Bdazzo.